Mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa Shaban Hamis Haji amesema mkakati huo pia umelenga kuongeza maeneo ya kilimo kufikia 200,000 ili kuwawezesha wakulima kulima kwa faida na kuongeza pato hilo, ambapo kwa sasa sekta ya kilimo inachangia uchumi kwa asilimia 31. Akizungumza katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya jumuiya ya wazazi kwa kushiriki kazi za upaliliaji mpunga katika shamba linalosimamiwa na kikundi cha uzalishaji cha jumuiya ya wazazi huko Cheju, amesema katika kufikia azma hiyo, serikali imepanga kuweka mabwana na mabibi shamba kila shehia ili kuwasaidia wakulima.
Sasa ukiangalia ile ilani ile ya Chama cha Mapinduzi, kuna maeneo ambayo yameigusa kabisa eneo la kilimo. Sasa ile eneo la kilimo kwenye ilani kuna mambo mengi yamezungumzwa. Naomba niwajulishe kwamba eneo la kilimo katika pato la taifa linachangia kwa asilimia 31. Sio kitu cha kubezwa hata kidogo, kwamba kilimo kinachangia asilimia 31 alafu sisi tukaanza kukaa. Na ndio maana jumuiya ya wazazi na sisi kuanzia taifa, mikoa, wilaya, shehia mpaka kwenye chini huku tunasema kwamba na sisi tutakikamata kilimo ili ile pato la asilimia 31 liongezeke zaidi.
Kwa upande wa wanakikundi wamesema wamejipanga kulima ekari 5 katika kipindi kijacho kutoka ekari 2 wanazolima hivi sasa, lakini wameomba kusaidiwa kutatuliwa masuala muhimu ili kufika lengo hilo.
Ushirika wetu tunategemea kulima kilimo cha muhogo, kwani eneo tunalo lakini fedha za kulimia hatuna. Kwa hiyo kama tutapata fedha tunategemea kulima baada ya mvua za masika, vile vile tunategemea baada ya kuvuna mpunga tulime kunde na choko.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kusini ndugu Juma Suleiman Khamis amesema jumuiya itakuwa karibu kusaidia juhudi za kukuza uchumi kama inavyoeleza ilani ya CCM.
Wenu uwe pamoja na sisi kama wazazi ndani ya mkoa, tutakuwa tunajua kwamba ndani ya wilaya yetu tuna chombo hichi, tukapata fursa tutaitumia na tutakusaidieni.
Kikundi hicho pia kimekabidhiwa baadhi ya pembejeo kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha mpunga. Nikiripoti Subira Ame, ZBC.